Mapema kabla ya kuanza kupiga kura, wagombea walioomba ridhaa ya kuteuliwa kugombea nafasi ya urais walipata nafasi ya kujieleza mbele ya wajumbe. Wagombea hao ni pamoja na mwenyekiti wa CUF Profesa Lipumba anayewania urais wa Tanzania, na upande wa Zanzibar nafasi hiyo inawaniwa na watu watatu ambao ni Rajabu Mbaruku, Mussa Haji Kombo na Habibu Mnyaa.
Nimekuja kwenu kugombea ili niweze kutekeleza ilani ya uchaguzi ya chama cha CUF. Na katika hotuba yangu kama mwenyekiti ya ufunguzi nimeeleza maeneo ambayo ilani yetu inayasimamia, na mimi nawaomba wajumbe wa mkutano mkuu muweze kuniunga mkono, mnipe kura zenu zote, wajumbe kutoka Zanzibar, wajumbe kutoka Tanzania Bara, ili kwa pamoja tuweze kufanya kazi ya ziada ya kuhakikisha tunaingia katika uchaguzi kwa lengo la kwenda kushinda na kuhakikisha itikadi, kauli mbiu ya haki sawa na furaha kwa wananchi wote inatekelezwa kwa vitendo.
Hata hivyo, wanachama wawili wa CUF ambao ni Jumaa Magogo na Utalosa Liemba waliochukua fomu kuwania urais wa Tanzania hawakujitokeza katika mkutano mkuu, na hivyo Profesa Lipumba amesalia peke yake kwa upande wa Tanzania. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.